Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izai, ndugu zanguni mnayofuatilia kipindi hiki au mada zangu au msaada wangu ninaoendelea kutoa kwa jamii kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala ameniruzuku kiwe kifuani mwangu, basi inshallah leo nakuletea jambo kubwa kabisa kwa idhini yake subhana, na jambo hili lina kichwa cha habari ambacho nakuja kufundisha namna ya kuweza kunusuru tatizo hili. Tunasema ilaji mardhu Parkinson au shalali raashi. Tunasema hii ni tiba ya kuweza kuponya tatizo la maradhi ya Parkinson au maradhi ya kupooza kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika istimali ya ashab, utumiaji wa mimea, ambapo hata yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kufundisha na kuweza kufanya baadhi ya sahaba zake kuwaelekeza namna gani ya kuweza kujitibia maradhi yao kutokana na mimea. Ikhwani, ndugu zangu, leo naongelea tatizo hili tena, naweza kumnukuu mwanachuoni huyu ambaye ameeleza kwa mapana na marefu. Mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki kinaitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia, ni Ahmad Abdu Audi, ni doktor huyu walfikr al-Islami. Yeye ameweza kueleza mambo mazito sana ndani ya kitabu hiki, na biidhnillahi tabaraka wa taala leo nitaweza kumnukuu katika kutibia jambo la kupooza. Kwanza nianze kueleza kama jinsi alivyoeleza mwanachuoni huyu. Anasema mardhu Parkinson nusibati lilalim James Parkinson. Anasema maradhi yanayoitwa Parkinson yameitwa kwa jina hilo la Parkinson kwa sababu limenasibishwa jina hilo na limenasibishwa jina hilo la maradhi hayo kutokana na mwana mtafiti wa tiba wa maradhi anaitwa James Parkinson. Lakini katika lugha nyingine tutasema au ma yu'rafu bi mardhi shalal ar-ru'ashi, au kwa jina lingine yanatambulika maradhi hayo ya Parkinson yanatambulika kwamba ni shalal ar-ru'ashi, ni maradhi ya kupooza katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana ya maradhi haya tunayozungumzia kwa muda huu. Kwa maradhi haya kupooza tunasema huwa mardhu yasib al-a'sab, ni maradhi ambayo yanapata sana tatizo kubwa linapatikana katika mishipa ya mwili wa mwanadamu. Wayantaju anhu majmu'ati min al-a'rad abrazaha ar-ra'ashi wa tasallubu wa butu al-haraka. Asema ni maradhi ambayo yanazalika kwa mjumuiko wa matatizo ya aina mbalimbali kama vile matatizo haya ya kupooza, matatizo ya tasallubu asharayin, yani kupata shida mishipa, lakini pia matatizo ambayo yanakuja kuleta butu alharaka, uzito wa kutembea, yani mtu kuwa na kutembea kwake kunakuwa ni kwa tabu. Wayahduthu natijata talifi fi ba'di ajzai nawati alqa'idiyati fi dimaghi. Mwanachuoni anasema pia kwamba ni matatizo ambayo yanayotokea katika talifi ya baadhi ya viungo vya mwanadamu vinapopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Huko ni system ya ubongo huko ikishapoteza nukta kadhaa inapelekea mtu kuanza kupata maradhi ya Parkinson au maradhi ya kupooza.
Katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema yudaa almadatu sauda, ambalo tatizo hilo linalotokea katika ubongo, kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu wanasema madatu sauda, ndiyo inaitwa hivyo. Kwa tunasema tabdau a'radihi bidhuhuri ghaliba ba'da sanni al-50 min umri. Matatizo haya mara nyingi sana mwanachuoni huyu anaeleza kwamba huanza kuwatokea watu baada ya kufikisha miaka 50. Mara nyingi sana yani kuanzia miaka 50 ndio hali yake. Wa hawala 10 aslu mia min almasabina bihadhi almard baada al-a'rad alaihim fi sanni mubkira, lakini kuna 10% tu ya watu waliopatwa na maradhi haya ya kupooza ambapo maradhi yao wameyapata chini ya miaka 50, ni 10%, lakini 90% ya wagonjwa wengi hupatwa maradhi haya kuanzia miaka 50. Arad mardh Parkinson, namna gani sasa tunaweza tukamtambua mtu aliyepooza, au ni matatizo gani yanaweza kumtokelezea mtu mwenye maradhi ya kupooza, ukamjua wewe ndugu yako au wewe mwenyewe ukajijua kwamba sasa nakabiliwa na tatizo la maradhi ya kupooza. Kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Dr. Ahmad Abdu Audi ad-Da'iyati wal Fikra al-Islamia, ni fadilatu doktor huyu katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat al-Islamia al-Jamia. Mwanachuoni huyu anaendelea kueleza haya yafuatayo, na mimi nimemnukuu. Ama dalili ambazo unaweza kuzitambua, kwanza akasema ar-raashi. Raashi ni nini? Nasema yasibu alyadaini wa ba'd ajzai jismi al-ukhra wa yakhtafi 'inda nawmi au 'inda al-qiyami bi ba'd al-a'mal al-mundhamati wal-maqsud. Mwanachuoni anaeleza kwa mapana ya kwamba kumbe ugonjwa huu mara nyingi sana unaanzia kwanza, moja dalili yake ni kupatwa riashi, ambayo hiyo riashi anaifasiri kwamba ni tatizo linaloipata mikono miwili na baadhi ya viungo vingine vya mwili wa mwanadamu, na mara nyingi ugonjwa huo unajikuta unajificha kudhihiri kwake wakati wa usingizi au wakati wa kutaka kusimama, bibadhi al-a'mal al-mundhama wal-maqsud, kwa baadhi ya mundham za amali ambazo mtu anazotaka kuzifanya katika kujitengenezea maisha yake. Sasa hizi ni dalili ambazo kama unaweza kuanza kuziona, basi unaweza kujitambua kwamba na mimi naelekea kupatwa na maradhi ya kupooza. Ama dalili nyingine akaisema mwanachuoni huyu akasema butul haraka, yani uzito wa kupata zile haraka, yani harakati kama kutembea, kuinua mikono na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Mwanachuoni akasema wa huwa min akthar al-a'rad alladhi ta'iqu al-marid, kwamba hii dalili hii ni dalili ambayo ya kwanza kabisa au ni nzito sana, ambayo mara nyingi hupenda kumtokelezea mgonjwa mwenye kupooza. Atajiona tu viungo vyake vimekuwa vizito, utembeaji wake umekuwa ni watabu, Lakini pia hii inaweza ikatokana na kupooza kwa sababu ya maradhi ya kibiology, lakini pia hii inaweza ikatokana na maradhi ya kupooza kwa sababu tu ya uchawi, lakini pia hii inaweza ikatokana kupooza kwa viungo vya mwili wa mwanadamu kwa sababu ya mashetani. Ama dalili nyingine tunasema at-takhassub. Takhassub ni nini? Anasema taibasi fil mafasil fil adalati haythu yu'tharu fi qudratiha ala al-haraka. Takhabbus ni kukauka kwa baadhi ya viungo vya mwili wa mwanadamu katika viungo vyake, kitendo ambacho kinachoweza kumpelekea athari kubwa ya kushindwa kufanya harakati zake. Aidha mkono huu kuukunja na kuukunjua ikawa ni ngumu, kiungo hiki kukikunja na kukikunjua ikawa ni ngumu. Kwa hiyo katika harakati zake ikawa kwake ni mtihani. Kwa hiyo unakuta viungo vimekauka, ile mishipa yake imekaukiwa, kwa hiyo haiwezi kujikunja na kujikunjua. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu anapata kupooza kutokana na maradhi ya kibiology, akapata kupooza kutokana na maradhi ya kishetani, Akapata kupooza kwa sababu ya maradhi ya kichawi. Ama dalili nyingine tukasema ya kwamba ikhtilalu tawazun ni kupungukiwa kwa uzani. Yote haya ni dalili ya mtu kupooza. Na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya kuwa nimemnukuu mwanachuoni wetu huyu Ahmad Abdul Aud, ni fadilatu Doktor ad-Da'iya wal Fikr al-Islamia, ameeleza mimea aina mbalimbali namna gani unaweza kujitibia, na mimi pia nikaweza kuandalieni pia nikakujilieni na hii zawadi yetu hii biidhnillahi tabaraka wa taala, inaitwa Barkansun, nayo nikaipa jina hilo hilo, inaitwa Barkansun. Barkansun hii utaenda kutibia maradhi ya kupooza, aliyepooza viungo, aliyepooza mikono, aliyepooza miguu, aliyepooza upande mzima wa mwili, basi unaweza kutibia kwa kutumia Barkansun. Hii ni zawadi yangu kwa siku hii ya leo, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili ni nyingine ya kuweza kumtambua mtu ambaye mwenye aliyepatwa na kupooza au kwa maradhi ya Parkinson, tunasema ikhtifau malamih alwajhi wa maalimi, kwamba tunasema ni kupishana, yani kupishana uso, yani uso unakuwa kama umeenda tofauti, au midomo inakuwa imepinda tofauti na ile ujulikano wake wa yule mtu namna gani alivyokuwa. Kwa maradhi haya ya kupooza, basi anaweza kuipata hii nayo ikaweza kumsaidia kwa huruma na utukufu wake subhana. Lakini pia alqalqu wa tawattur wal iktiab, kupata qalqu, kupata iktiabe, msongo wa mawazo na kadhalika, nayo ni moja ya dalili ya kuweza kupatwa na tatizo la kupooza katika viungo vya mwanadamu. Lakini kitu kingine ikhtifad sauti maa albuhti, ni mtu kupata hali ya kuweza kukatika kwa sauti, kukera kwa sauti. Nayo hii ni moja ya sababu inampelekea mtu kujitambua kwamba huyu anaweza akawa ananyemelewa na tatizo la kupooza katika mwili wake. Lakini dalili nyingine ya kuweza kujitambua kwamba unasumbuliwa na maradhi ya kupooza au unanyemelewa na maradhi ya kupooza, tunasema suubatu fi bal'i wa imsak wa turabati fi naumi, ni mtu kupata ile hali ya uzito wa umezaji wa chakula katika ulaji wake, lakini pia na kushindwa kupata haja kubwa, lakini pia na kusongeka wakati anapokuwa usingizini mwake. Anapata shida, usingizi wake ni wa taabu, na akiupata ule usingizi hauishi kukatika kwa haraka. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo kuweza kumtambua mtu ambaye anayesongeka au anasumbuliwa na maradhi ya Parkinson au maradhi ya kupooza. Na mimi nasema tena kwa mara nyingine, nimekuletea Parkinson kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, naamini itaenda kutupa faida kubwa kabisa ndani ya dawa hii. Ikhwani, ndugu zangu, mimi nisipende kuwa ni mchoyo wa fadhila kama jinsi nilivyoweza kupata katika kupitia mwanachuoni huyu, na mimi pia nikueleze yale ambayo mwanachuoni aliyoyaeleza ambayo na wewe unaweza kuyatumia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ikawa ni ponyo katika maisha yako, na kueleza ni vitu gani vilivyotumika humu. Ikiwa kama utaweza kuvipata huko basi kheri, lakini kama utashindwa kuvipata basi waweza kuipata hii tayari imeshaandaliwa kitaalamu zaidi, kiilmu zaidi, na kwa utaratibu maalum, na maelekezo yake yapo hapa vizuri kabisa, ili uweze kuondosha maradhi ya kupooza katika mwili wako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama tunasema ilaji mardhu Parkinson bil a'shab, namna ya kutibia maradhi ya Parkinson kwa kutumia mimea. Ama mimea ambayo iliyoelezwa katika kitabu hiki alichokieleza cha mwanachuoni huyu Ahmad, na mimi nikaweza kuchukua mimea hii na tumeshaijaribia mara nyingi sana, tukasema kweli dawa zipo na zinaponyesha. Cha kwanza ni samsam, Inaitwa simsim, lakini pia wanaita ufuta. Lakini kitu kingine fula sudani, inaitwa fulu sudani. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa alqahwa, cha tatu hicho. Vyote hivi ninavyovieleza vipo ndani ya dawa yetu hii, ambao simsim nayo nimeiweka hapa alama yake kwamba ni moja ya vitu ambavyo vilivyotumika humu, na fula sudani hii hapa nimeweka alama yake pia, utaiona utakapoipata dawa hii na itakupa maelekezo. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa alqahwa. Hii hapa picha yake pia iko hapa, ambayo nayo iko humu. Lakini pia kitu kingine kinachoenda kuponyesha maradhi ya kupooza, kuna kitu kinachoitwa shayu al-akhdar, nayo iko hapa, nayo pia nimeieleza. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa inabul barri, zabibu hizi zabibu unazozifahamu wewe iko hapa. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa tutul barri, tuti, nayo iko hapa nimekuwekea. Ama kitu kingine kinachopatikana, kuna khashishatul qalbi, nayo iko hapa, nayo pia nimekuwekea. Lakini kuna kitu cha mwisho kinachoitwa jinka, nayo iko hapa nimekuwekea. Maana yake kuna vitu simsim, ful sudani, qahwa, shayu al-akhdar, al-inab al-barri, wa tutul barri, khashishatul qalb, jinka. Ni dawa mchanganyo aina 8 zinazopatikana ndani yake humu, ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuondosha maradhi ya kupooza. Ndugu yangu, mama yangu, na kueleza haya kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na kueleza haya na nakufikishia haya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nimefikisha ujumbe wangu kwako, imma shakira wa imma kafura. Na zipo wasifu zake amezieleza mwanachuoni huyu, kila kimoja katika hivi vilivyowekwa humu, namna gani wanachuoni walivyoweza kufanya tafiti zao za aina mbalimbali katika tiba hizi zetu za kisunna na kuweza kuonyesha maajabu makubwa ya kuweza kuondosha maradhi ya kupooza kwa kutokana na tatizo la kibiology, maradhi ya kupooza kutokana na maradhi ya kichawi, maradhi ya kupooza kutokana na matatizo ya mashaitani. Biidhnillahi tabaraka wa taala, viungo vitaenda kukunjuka, viungo vitaweza kufanya kazi na utarudi katika hali yako iliyokuwa nzuri. Ama wasifu mwingine kwa mujibu wa mwanachuoni huyu anaitwa Ahmad Abdu Aud, ni fadilatu Doktor Adaiya walfikr alislami, katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Alislamia Aljamia. Mwanachuoni huyu naye akaweza kuendelea. Ama faida ya mwisho kwamba baada ya wewe kuwa umeshakusanya hivyo nilivyokueleza hapo, sasa kuna utaratibu mwanachuoni huyu ameueleza ambao nao ipo ukurasa wa 183. 183, nami nikufikishie biidhnillahi tabaraka wa taala, uende ukatumie huko na uweze kumponyesha mgonjwa wako kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni anasema kwamba baada ya kuwa umeshaiandaa hii dawa sasa, baada ya kuwa imeshakaa sawa, inatakiwa dua maalumu usomee. Ndugu zanguni, kujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka ponyo ya Mwenyezi Mungu ni bora sana kuliko kujipa umanguvu wa kujifanya kwamba wewe ndiye mponyeshaji, wakati mponyeshaji ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa mwanachuoni huyu ameeleza kwa umapana kwamba baada ya kuwa umeshatengeneza mimea hii, basi mimea hii inatakiwa uifanyie dua automatical, kwamba ndani ya mimea hii Mwenyezi Mungu ameshaweka nguvu zake moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumtibia mwanadamu. Ndio maana akasema mataan lakum wa lian'amikum. Lakini mwanachuoni akasema inatakiwa uzidishie kuongezea dua maalum ambazo zinazoendana na dawa hii au na maradhi hayo, albarkansun, maradhi ya kupooza. Na wallahi utaenda kuondosha maradhi ya mgonjwa wako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni anasema kwamba Al-adwiyat aljamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua za kuponyesha maradhi haya albarkansun ambayo yanaweza kumsumbua mwanadamu. Mwanachuoni huyu akasema haya yafuatayo kwamba taqra hadhihi alayati wal ad'iya wal asma'i alhusna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmarid wa ahla ma'a alwudu'i wal yaqini wasidqi fi talabi shifai biidhnillah wa ma'a salati rak'atay qada'i alhaja biniyati shifai wal afiya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwamba moja ya sharti baada ya dawa hii kuwa umeshaikamilisha au hizo nilizokueleza ukazikamilisha, basi fuata utaratibu huu ufuatao kwamba utasomea aya za Mwenyezi Mungu ambazo nazo nitakuja kueleza, utasomea majina ya Mwenyezi Mungu nitakuja kueleza, utasomea dua maalum ambayo nayo nitakuja kukueleza kwa kwenda kuondosha maradhi ya kupooza. Utasomea mara 3, mara 7, mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa kinachomwezekania. Lakini pia uwe na yakini, uwe na ukweli kabisa kwamba unatafuta ponyo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia kabla hujafanya kisomo hicho cha dua na majina ya Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu, inatakiwa uwe na udhu, lakini pia usali raka mbili. Swala hiyo ya raka mbili iwe ni qada'u biniyati shifai wal afia, kutafuta ponyo ya Mwenyezi Mungu na kutafuta afya kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wallahi, ukifata utaratibu huu utaona maajabu makubwa kabisa katika kutibia maradhi ya kupooza kwa dua hiyo na dawa hizo nilizokueleza. La hukuweza kupata dawa hizo na wala hukuweza kuisoma dua hizi nitakazokufundisha, basi inshallah dawa hii tayari imeshakusanywa kiutaalamu zaidi, kwa ufundi zaidi, kwa mujibu wa wanachuoni hawa wa dini ya Kiislamu, namna gani walivyoelezea kuondosha maradhi ya kupooza katika mwili wa mwanadamu. Kwa ni dawa ambayo imeandaliwa, ambayo imekwisha fanyiwa kisomo hicho au dua hiyo, maombi hayo. Sasa nikupe aya za Mwenyezi Mungu ambazo zilizosomewa katika dawa hii, ambao hata nawe kama hizo nilizokueleza utaenda kuzikusanya, basi somea aya hizi zifuatazo. Kwanza ni aya inayopatikana katika Suratul An'ami aya ya 13 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Hiyo aya utaisomea katika dawa hii, lakini aya nyingine inapatikana katika Surat Al-Hashr aya ya 21 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, nasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Utasomea aya hiyo. Mwanachuoni akaendelea kuelezea, anasema al-ad'iyatu almunasibati lilmardhi, dua ambayo sasa ambao utakaweza kwenda kusomea huko kama utajaliwa kukusanya hivyo vitu, dua inayonasibiana na maradhi husika hayo ya kupooza, ambayo dua hiyo nayo pia tumeshakwisha kuifanyia katika dawa hii, ambapo wewe ukija kuipata basi huna haja tena ya kuanza kuomba dua ile ambayo tuliyoelekeza, tayari tumeshafanyia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hili si tu Muislamu, hata kama ni Mkristu, mtu ambaye hana dini, dawa hii inakufaa kwa uweza wake subhana. Ama dua yenyewe tuliyosomea inasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ya ghiyathal mustaghithina ghithni, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wa a'udhu bika min al-hammi wal huzni, Allahumma inni as'aluka ash-shifaa bila saqam wa sihhata bila mard, Allahumma afini, Allahumma afini wa'fu anni ya akramal akramin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ihfidhni wa thabbitni.
Hayo ni maneno ambayo tumemwomba Mwenyezi Mungu maombi maalum kumwombea dawa hii ili iweze kuleta ponyo katika maradhi yako. Ama mwanachuoni akasema ad-dua bil asma'il husna, dua kwa kuomba kwa majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu alisema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Allah utamuomba kwa majina haya: Bismillahil qawiyil jabbar, Bismillahil hayyul qayyum, Bismillahil qadiril muqtadir. Maneno haya utasema katika dawa hii, na wallahi utaona maajabu yake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, dawa hii imejaribiwa kwa wengi na imetolewa kwa wengi na wengi imewafaa. Ni dawa za kisunna, dawa za kiimani hizi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sisi ambao tunaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi uipate kabla haijaisha, kwa sababu nayo michanganyo yake kama hivi nilivyokuambia ni aina 8 zilizopo katika dawa hii. Ikhwani, ndugu zangu, mimi sitakuwa na mengi baada ya hapa, ni kuombe tu kwamba ili mimi na wewe tuendelee kuwa wana familia wa channel hii, basi jitahidi kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyopo kuliani mwa simu yako chini ya video hii, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, kisha baada ya hapo nao utakuwa ni mwanafamilia mwenzangu katika chaneli yetu hii, na utaendelea kuyapata yaliyokuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Jitahidi usiikose Barkansun, dawa ya maradhi ya kupooza inshallah, ikiwa ni kwa uchawi, ikiwa ni kwa mashetani, ikiwa ni kwa biology na kadhalika. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.